Mambo vipi mzee wangu?
Mimi niko vizuri, tunamshukuru Allah, namshukuru Mungu kwa kutuamsha na kutufikisha siku ya leo. Haya ni mapenzi yake kweli kweli, na ameashiria ni kiasi gani mimi na wewe na wengineo waliopo hai na wapo katika mizunguko ya harakati ya kutafuta maisha, Mungu ametupa kibali na upendeleo. Bila upendeleo wake basi inawezekana tusingekuwa tunakutana leo. Ila yote kwa yote tuseme amen.
Sasa amen. Uchebe, moja ya taarifa kubwa ambayo mpaka sasa hivi watu wameendelea kuumiza kichwa na kuendelea kufikiria ni kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kusafiri kuelekea jijini South Africa kwa kwenda kulisakata kabumbu dhidi ya Stellenbosch katika mechi ya marudiano. Lakini licha ya wachezaji kusafiri, inasemekana ya kwamba Simba wamesafiri na wachambuzi, mashabiki hawajaenda.
Yes, mimi niseme kwanza, cha kwanza niwapongeze kwanza timu kufika salama na ubalozi wetu wa Tanzania kuwapokea Simba kwa ishara kwamba ni kiasi gani ameipenda nchi yake na ameiheshimisha kwa kuipokea ile klabu ya Simba kule South Africa. Lakini pia nipende tu niwapongeze pia baadhi ya mashabiki ambao wanaishi kule South Africa na kuipokea ile klabu ya Simba. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha sana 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 kwenye upande wa klabu ya Simba ni hapa kwamba ambapo nimekuja kuona kwamba value ya mashabiki waliopo Tanzania haionekani. Thamani ya mashabiki waliopo Tanzania haionekani. Hadi influencer waliopo upande wa Simba haionekani. Hii ni hali ambayo inaumiza sana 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 sana, na wana kila sababu ya kusimama na kuhoji uongozi wao. Kwa nini hamtupi heshima yetu kama sisi influencer pamoja na mashabiki tuliopo Tanzania? Sisi tunafanya kazi kubwa sana. Timu yetu inapokuwa inacheza Benjamin Mkapa au viwanja vya nyumbani pale, pia ilipoenda kucheza Zanzibar, bado watu walisafiri, walijitoa na mapenzi yao ya dhati kwenda kuishabikia timu yao, kuhakikisha kuanikiza na timu yao kupata nini? Ushindi. That is why leo tunakuwa tunazungumza Simba iko mguu mmoja fainali, mguu mmoja huko fainali, mguu mmoja huko nusu fainali. Wanaenda kutafuta namna ya kuvusha mguu wa pili kwenda fainali ili wawe na 100% kwamba sasa tunaenda kucheza fainali. Sasa wamepambana kote huku kuanzia hatua ya awali, makundi, wamekuja bado unakumbuka makundi mchezo mmoja waliukosa na mashabiki walikuwa tayari, lakini wakawaita Mwembe Chai na wakaitika.
Sawa sawa.
Leo timu imefika nusu fainali, umenielewa, kwa nguvu ya mashabiki. Imefika ina mguu mmoja fainali kwa nguvu ya mashabiki. Leo mama anatoa ofa, mashabiki walisimama, walipiga kelele, wakina Kisugu, wakina GB64, wakina nani, wakina Mandala, watu wengi sana walisimama, wakina mchungaji wa Simba walisimama, wanaomba dua na sala na kuomba mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwamba tunaomba na sisi tupatiwe ndege tuende tukaisapoti timu yetu kule South Africa na kuhakikisha kwamba tunafika fainali na lile kombe lije lichezwe wapi? Lionekane kwenye uwanja wetu wa Tanzania. Umenielewa? Benjamin Mkapa. Ishara tunaomba hivyo. Lakini leo hii kelele zote, nguvu zote walizotumia mashabiki na influencers wao leo imekuwa ni hewa. Malipo yao ni majuto. Sasa sioni kama ni sababu ya kuona kwamba hawa viongozi wana kila sababu ya kuendelea na hii timu.
Uone
Sababu ya hawa viongozi wa Simba kuendelea na hii timu.
kwa maana ya nini?
Kwa maana gani? Kama watu wameomba, wao mashabiki ndio wameomba. Wameomba kwa mama, tunaomba msaada wa ndege tuende wapi? South Africa. Ndege inatolewa, wanachukuliwa kina Oscar, wanachukuliwa sio wachambuzi gani? Nimeona wachambuzi ambao hao wachambuzi wakifika kule Simba ikifanya vibaya wanawakosoa. Leo hii na Kibu Dennis, kina Elie Mpanzu, kina Jean Charles Ahoua, umenielewa? Wanajua namna gani wanakosolewa na wachambuzi. Leo anacheza uwanjani ili kuhakikisha timu yake inapata matokeo, anaangalia jukwaani anamkuta mchambuzi ambaye anamkosoa.
Aliyemkosoa au hamna kitu?
Aliyemkosoa anakuwa na morali ya kupambania?
Anakosa kabisa.
Anakosa morali. Sasa kama anakosa morali, nini kilitakiwa?
Mashabiki walitakiwa wawepo.
Wawepo.
Mama ametoa ndege, mama sio mchoyo. Umenielewa? Ndio maana mimi siku zote nasemaga viongozi
Wa Simba.
wa Simba wana kila sababu ya kujifunza kutoka kwa viongozi wa Yanga.
Uongozi wana?
Viongozi wa Simba wana kila sababu ya kujifunza kutoka kwa viongozi wa Yanga.
Kwa hili la kusafiri bila mashabiki wa Simba.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Yanga umeona viongozi wetu walivyo commit. Wamekuwa committed na mashabiki na wanachama. Wanatambua sisi tuko sehemu ya klabu, ila wenye klabu ni wanachama pamoja na mashabiki. Ndio maana timu popote ilipo, mashabiki na wanachama unawakuta. Umenielewa? Yanga tumeenda kucheza South Africa, tulipeleka mashabiki tulienda. Tumeenda kucheza Congo, mashabiki tumeenda. Umenielewa? Tumeenda kucheza Rwanda, Kigali pale, timu yetu mashabiki wameenda. Tumeenda kucheza Nigeria na Rivers United, mashabiki wamefanyaje? Wameenda. Tumeenda kucheza Algeria na USM Alger final, mashabiki tulifanyaje?
Yeah.
Tulienda. Umenielewa? Sasa leo hii South Africa hapa viongozi, nilishangaa sana msemaji wao.
Mediali.
Ningekuwa mimi ndio niko Simba, yule litakiwa tukanwe na tolewe kabisa hapo hapo. Huwezi ukaleta ujinga wa namna hiyo.
Kwa maana
Ipo hivi, anakuja anasema eti wenye mabasi wametugomea kwenda South Africa. Wewe msemaji umeshindwa kushawishi kwa ajili ya kusaidia mashabiki wako waende kule South Africa.
ametoa ukweli uliokuwepo kwamba wamegoma, wamegoma.
Wamegoma nini? Sisi Yanga hatukupeleka mabasi South Africa.
Nilipeleka.
Hatukupeleka mabasi South Africa. Tulipeleka. Kwa nini viongozi wa Yanga wana uwezo wa kushawishi watu na wakakubaliana? Wao wanashindwa nini? Wako pale kwa ajili ya kula na kuendeleza maisha yao, sio kupambania klabu. Hawana uchungu na klabu hii. Ndio maana nasema viongozi wa Simba wana kila sababu ya kujifunza kwa uongozi wa Yanga. Waone viongozi wa Yanga wanavyoendesha klabu. Wengine hapa Simba, mimi nawaambia ni viongozi wa Simba wako pale kwa ajili ya kula na kuendeleza maisha yao. Hawana uchungu wowote na ile klabu. That's why leo wanaanza kuwaona mashabiki na wanachama wao hawana sababu, hawana thamani ya kwenda kule. Ndege leo mama ametoa, inapakia nadhani takriban isiyopungua watu 150 mpaka 200. Umenielewa? Ametoa malazi bure, kusafiri kwenda kurudi bure. Unashindwaje kupakia mashabiki na wanachama? Unapakia wachambuzi.
Wakachambue boli.
Wakachambue nini? Wana mchango gani kwenye klabu? Mchambuzi ana mchango gani kwenye klabu?
Akachambue mpira.
Ngoja, mchambuzi ana mchango gani kwenye klabu? Analipa ada ya wanachama?
Hapana.
Analipa nani gate collection?
Hapana.
Mchango wake ni upe kwenye klabu? Mchambuzi.
Kwa kusifia wachezaji nini?
Ngoja, mchambuzi ana mchango gani kwenye klabu?
Mchezaji huyu ana.
Kama hana, kwa nini unamwacha mshabiki na mwanachama anayepigania klabu yake unaenda kumchukua mchambuzi?
Hapo amekosea.
Eh?
Hapo amekosea.
Ndio ukweli na uwazi ndio uko hivyo. Wamefanya makosa na ila hawataki kuambiwa kwamba wamefanya makosa. Hiyo mimi nawaambieni ukweli, nataka niwaambie, na ndio maana niliwaambia kutoka mwanzo. Simba akicheza fainali, mimi nitafutiwe jezi ya Simba na nivalishwe na nitakuwa mwanachama wa Simba.
Wewe.
Nilikuwa nalijua pale wanaenda kule hawataki mashabiki wakawapigie kelele wanavyokula dili la kuuza ile mechi.